Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Ni Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma. Kanisa la Jeshi la Wokovu teritori ya Australia lililoko Serengeti mkoani Mara, ambao wanao mradi unaoitwa uzalishaji endelevu katika sekta ya kilimo na mifugo SALP, ulioanzishwa Juni 1, 2021, ukilenga kuimarisha hali ya kimaisha na uchumi kwa wanufaika, pia wanaolenga kuboresha uzalishaji wa mifugo yenye tija. Kupitia mradi huo, hii leo wamegawa mbuzi 66 wanufaika 57, wakilenga kuongeza uzalishaji na maendeleo ya wananchi. Endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com ili kupata habari na matukio yanayoendelea kutokea katika jamii zetu. Ni kuase uhakikishe umeweza kusubscribe. Yangu majina ni Prince Emma.
Leo tunazungumza na tunagawiana mbuzi. Tunaomba e Baba ubariki viongozi waliotoka wilayani kwa ajili ya tukio hili. Tunaomba e Baba wabariki hao wananchi walivyotembea kutoka majumbani kwao mpaka hapa, na tunaomba ili tendo likawe la faida katika maisha yao, kila mmoja akafaidike, akabarikiwe, akainuliwe, na baadaye tupate ushuhuda ya kwamba hakika hawa mbuzi wamekuwa faida katika jamii ya Serengeti na jamii ya Tanzania.
Nimepewa nafasi hii kwa ajili ya kuwakilisha vikundi vyote, ila kwa majina naitwa Daniel Gibore Ngocho, ni mwenyekiti wa kikundi cha Matumaini Getarungu. Siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa kibali kuweza kukutana hapa. Nina imani kabisa tulipofika tumefika kwa umoja na kwa upendo, na pia ningewaomba tuwe na ushirikiano huo ili kwamba tuweze kuinuka kiuchumi. Lengo na makusudi ya kikundi ni kwa ajili ya kuinua uchumi wetu, na nina imani tutainuka kwa sababu tunaye Mwenyezi Mungu tunayemtegemea. Ninajua tulianza mbali sana, mahali tulipotoka ni mbali sana, tumepitia changamoto nyingi, lakini pia nishukuru sana kanisa la Jeshi la Wokovu kuwa pamoja na sisi. Wametupa elimu pamoja na ushirikiano wa viongozi ngazi ya serikali. Tumepata mafunzo kwa ajili ya kilimo, tumepata mafunzo kwa ajili ya ufugaji, na ninajua tutapiga hatua pale ambapo tulikuwa ni mbali sana na hapo tulipofikia, na ninajua kwa matumaini ya Mwenyezi Mungu tutaendelea kuinuka na tutaendelea kuboresha maisha yetu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Kwa majina naitwa Pili Julius, mimi ni mwanakikundi wa kikundi cha Maendeleo Itununu. Mimi ninashukuru sana, nimeona ni kitendo cha furaha, nimefurahia sana kwa kupewa mbuzi bure hata bila gharama. Wapendwa wenzangu, kumtunza tutashindwa nini? Naona tukiwatunza hao mbuzi hao tutainuka kiuchumi. Huu ni mradi wa kikanisa. Yaani tunashukuru sana kanisa la Jeshi la Wokovu, hawajabagua kuwa huyo sio mshirika, wametupatia mbuzi hata ambao sio washirika.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.